ننشد كربلاء مضيعينها.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardhati llah wallahu raufun bil ibad. Ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahum lakum aduwwun mubin. Wazee wangu na ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabla sijaingia kwenye mada, nataka kutahadharisha mnaonisikiza, watakaosikiza kanda hii wakipata, msiniangalie kama shekhe mkubwa, naangalieni kama mwenzenu ambaye ninapawa fursa kuzungumza na nyinyi masala muhimu yanayohusu siku 10 hizi, umuhimu wake. Pili, kwa unyenyekevu na wataradhilia, kwa sababu najua muna uzoefu na kawaida ya kufuatilia siku 10 hizi kwa kuzungumza matukio ya Karbala. Mimi leo na kesho, kwa uwezo atakaonijalia Mwenyezi Mungu, na kitu nataka kuzungumza na nyinyi, na nawaomba muniazime masikio yenu na akili zenu. Mioyo kwanza ifungeni, nisikizeni nitaeleza nini kwa kujenga mada yangu kwenye hizi aya 5 nilizozisoma, kulinganisha matukio ya wakati wa Karbala ili niyalete kwenye mafhumu, context inayopaswa kufahamika, halafu tuyalinganishe na matukio yatokeayo hivi sasa humu nchini mwetu na ulimwenguni kwa jumla, ili tuangalie haya matukio ya Karbala na matukio ya Ashura ni matukio twakutana kama hivi kuyajadili kama ada ambayo tunzoea, kama dasturi, kama utamaduni au kama ibada. Kwa maoni yangu mimi naona inzoeleka ni dasturi tu na ada, wengine kutoka utotoni mwashikwa mikono mkiletwa, na sasa watu wazima mwaona muje tu.
Wengine ni kadhia kwamba twende tukasikize, yakifika hivi tukielezwa namna watoto walivyopigwa mishale nini, tutatoa handkerchief tutalia. Lakini zikisha siku 10 hizi kila mtu ana yake. Mimi katika siku mbili hizi namuomba Mungu wangu anijalie nijaribu kujadili na nyinyi ili kuitafuta ruhu ya Ashura, spirit ya Ashura. Nini kilipelekea yakatokezea yale yaliyotokezea? Na iwapo sisi twakutana bila ya kujali madhhabu, wewe ni Shia, wewe ni Sunni, wewe ni nani, bila ya kujali yale, twaelewa kwamba Imam Hussein alayhi salam, au wanaopenda kumwita Sayyidina Hussein radhiallahu anhu, twaelewa kuwa halikuwa hapiganii madhehebu. Alisimama na kujitolea roho yake kutetea Uislamu, mfumo urudi kama ulivyokuwa wakati wa babu yake. Je, hapana haja ya kupatikana Hussein hivi leo? Je, hapana haja ya kumtambua Shimr na kumtambua Yazid hivi leo? Kwa nini iwe twazungumza matukio na roho iliyopelekea kutokea yaliyotokea hatuitafuti? Wa minan nasi man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, na katika watu yuko ambaye hukupendeza maneno yake hapa ulimwenguni. Wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam, na humshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa yaliyomo moyoni mwake, ilhali yeye ni mgomvi au hasimu mkubwa kabisa. Aya ya kwanza hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amjulisha kuhusu watu wa aina mbili. Lakini huyu wa aina ya kwanza atamsisitizia na kumsherehea sana kuliko yule wa ya pili, hali ya pili. Huyu wa kwanza asema ni katika watu, kuna watu ambao lao waishi nao, wawasikiza matamshi yao, na watu hawa wapenda kila akizungumza na wewe mambo watumia viapo, wamshuhudisha Mwenyezi Mungu, wallahi billahi, wewe uniamini mimi. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbi, kuhusu yaliyomo moyoni mwao. Lakini Mwenyezi Mungu amuonya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia wa huwa aladul khisam, lakini hao na viapo hao ndio mahasimu wakubwa. Kisha precisely afafanua zaidi, wa idha tawalla, hao wenye viapo na nini, lao watawala au lao wakupa maungo au wewe wawapa wao maungo, saa fil ardhi, katika kuishi kwenye maisha yao wakiendelea ardhini na maisha, liyufsida fiha, huendeleza ufisadi wao, huku ashaapa kwa billahi, nakwambia wewe uniamini bwana Stambuli, lakini Stambuli akimpa maungo au yeye akimpa maungo Stambuli, au ikaja kwa maana ya tawala, lao atapawa mamlaka atawale, basi yeye huendeleza ufisadi. Na hapa nataka kuzuia kwanza, kuna maneno machache yakizungumzwa kama hayafafanuliwi huwa hayaeleweki. Watu wengi huona ufisadi ni kuhonga.
Lakini kuhonga ni kipande cha ufisadi. Ufisadi, kufisidi, ni kupeleka mfumo wa Mwenyezi Mungu kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, ndiko kufisidi. Na aya yaendelea, wayuhlika alhartha wanasla, huangamiza na mimea na viumbe, watu, wanyama. Muda hauturuhusu, natamani ningekuwa na muda zaidi, maanake ilikuwa nenda nikizishambua hizi kwa ndani. Kuna maneno saa nyingine yanapozungumzwa kwenye dini yanakuja kwa maana ya fumbo, yatakafumbuliwa. Shida kubwa ni kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu sisi huyatukulia kwa upeo wa juu, face value. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano akisema samawati wal ardh, ni samawati wal ardh, ni mbingu na ardhi. Lakini samawati wal ardh ni kitwa na mwili, ni samawati wal ardh. Samawati wal ardh ni wazazi na watoto, ni samawati wal ardh. Samawati wal ardh ni viongozi na waongozwa, wawakilishi na wawakilishwa, ni samawati wal ardh. Kwa maana ya kwamba lau ardhi itakauka, Mwenyezi Mungu asema mimi huyateremsha maji nikahuisha ile ardhi. Sasa hal kadhalika, lau watoto wako wapotea, wewe kama samawati mzazi unayo maji ya kuhuisha ile ardhi. Kama kiongozi watu wako wamfika makasada ya kuwa wakosa matumaini hata kwa Mwenyezi Mungu, je, unayo maji ya kuwarudishia uhai wale watu wako? Sasa hal kadhalika hapa miti na viumbe wengine kama watu, wanyama, ina maana pana. Lao tungekuwa tusimame hapa tufafanue. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi wanaofisidi, wanaoharibu. Tena afafanua, wa idha qila lahu taqillaha, lau huyu mtu mwenye viapo vingi kujitia, mimi mkinipa nitafanya hivi, mkinijali Mungu akinijalia hivi nitafanya hivi, akishaondoka akiendelea ufisadi, pakatokezea mtu akamuona kama hivi uendavyo sivyo, na akamwambia Sheikh, afwan, mi bwana nakupenda sana, lakini wallahi haya ufanyayo sivyo. Akhadhathu lizzat bilithmi, sasa ile mori jeuri zake sasa zitampelekea kufanya makosa makubwa, kwa sababu aitakidi wewe waniambia kama nani, waniona mimi sijui kama kuna Mungu hata nikifanya haya. Sasa maadamu wewe waona uniambie mimi kweli, sasa nitafanya zaidi ya nilokuwa ninafanya. Fahasbuhu jahannam. Sasa Mungu amweleza Mtume, lakini hawa mimi nawatengea mahali pao motoni, mahali pabaya kutengewa mwanadamu au mja yoyote. Kisha ndio aeleza wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardhatillah, na katika watu na miongoni mwa watu kuna wale ambao wafanya mambo wao wataka radhi yangu mimi tu, hawana lolote watakalo. Wallahu raufun bil ibad, na yeye Mwenyezi Mungu ni mpole, ni mkarimu kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idkhulu fi silmi kafat, ingieni Uislamu kikamilifu wote, hakuna nusu nusu. Sasa najaribu kusema nini Istanbul mikueleza haya hizi? Najaribu kueleza haya matukio ya Ashura kuwa yanatokana na watu wa aina hizi mbili. Kuna watu ambao walikuwa wanasimamia utawala na kila mambo, lakini ilikuwa ni hawa aladul khisam, hawa ambao ni mahasimu sana, na kuna watu ambao walikuwa wao ndio wale watakao radhi za Mwenyezi Mungu, hawataki lolote jengine.
Wazee wangu na ndugu zangu, makhatibu waliokuweko kabla yangu mimi wanaeleza mambo mengi, ingawa ni kwa mukhtasar kila mmoja, lakini kuna mambo ambayo ukiangalia yalivyofuatana ili uyaweke pamoja na matukio ya al-Imam Hussein alayhi salam, utagundua kuwa hata kirongorongo huwezi kataa kuwa huyu ni katika wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Angalia kuondokewa kwa babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matukio mangapi yamatokezea famili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wantokezewa na mambo mangapi? Muda mfupi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka, Bibi Fatima Zahra anaondoka, lakini wengi hawajui anaondoka kwa nini. Wengi wajua ankufa maskini, Bwana Mtume alimbashiria pepo, wewe ndio utakuwa wa kwanza kunifuata. Lakini Bibi Fatima amepatikana na miscarriage, alikuwa na mtoto tumboni akafia tumboni. Sasa mimi hapa nataka tuzuie kidogo. Wakati alhadhir, ukifiliwa na mtoto tumboni, kama haiwezi kutoka kwa njia ya kawaida utapasuliwa, au urongo? Karne ya 7 ilikuwa utafanywa nini kama mtoto ankufa tumboni? Pande zote mbili hazielezi undani wa mambo haya. Hebu jaribuni kurudi kimawazo mpaka karne ya 7, hakuna hata kandili, manake Iron Age bado. Kandili pia hakuna, taa paka kufunge tambara na jijiti lile uwashe, hakuna viribiti. Amfiliwa mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtoto tumboni, na ataishi naye kwa muda mfupi, miezi 5 ndani ya tumbo, na ashakufa. Huyu Imam Hussein alayhi salam haya yaona. Baada ya muda babake mzazi wapanga yuwaswali, Imam Hussein alayhi salam ayaona. Baada ya muda ndugu yake kipenzi chake antiliwa sumu ankufa, Imam Hussein wayaona. Kisha waliofanya hivyo wasema sasa ni lazima yeye alazimishwe akubali kwamba utawala utakuwa kwao, hakuna cha miadi, hakuna cha agreement wala nini, ni hivi, wataka utaki, ni hivi. Wa idha tawalla saa fil ardh liyufsida fiha. Naanza wapi? Wa minan nasi man yujibuka kauluhu. Hizi kauli yeye pia Imam Hussein anzisikia miadi, wallahi ukifa mimi kama leo basi mtatukua nyinyi. Lakini ilipofika wakati liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan-nasla. Wa idha qila lahu ittaqillaha, na ukiambiwa mche Mungu, akhadhathu alizzat bilithmi. Sasa ndio ampita mipaka. Imfika wakati wankabiliana, awauliza masuala yote, hamunijui mimi ni nani, twakujua. Hamumjui babu yangu ni nani, twamjua. Hamumjui babangu ni nani, twamjua. Hamjui mamangu ni nani, hamjua. Mamaliza yote, na mbona mwataka nifanye hivi? Asema hakuna cha yote hayo, sisi hatutambui, wewe lazima tukuue.
Lakini wazee wangu na ndugu zangu, kinachonisikitisha mimi ni kuwa twakutana miaka alfu na twamzungumza Imam Hussein alayhi salam, na yale aliyosimama dhidi yo yale yaliyofanyika yote yaendelea kwenye mujtamaa wetu, na hakuna asemaye kitu. Mambo yaenda as usual, life as usual, kama kawaida. Kama ni dhulma iko leo, kama ni unyanyasaji uko leo, kama ni kutwezana hadhi iko leo hapa kwetu hapa. Na katika kuzungumza na nyinyi, wale ambao walinizoea wajua sitasema kitu siwezi kuthibitisha. Nitakalowaambia nitatoa na ithibati, ili tukubaliane kwamba tuitafuteni roho ya Imam Hussein ituingie, tusikae tukisherehekea siku 10 kila mwaka, zikisha Hussein wapotea mpaka Muharram ujao. Fanya hivi, fikiria Mungu anamleta sasa hivi, anaingia pale pap, mna hakika atasema sisi wafuasi wake? Au aletwe usiku atembezwe Mombasa, angalie uchafu uliomo vitotoroni na mabarabarani, muna hakika atasema hawa wafuasi wa babu yangu? Je, akija akikutana na kina Istanbul akamwambia basi Imam, hapa mpaka mali ya msikiti yajengwa ba, au haya hamuyajui nyinyi? Labek, niko peke yangu nini kwenye holi? Hamujui kama mali ya msikiti yajengwa ba? Hamujui? Maskini. Si moja basi, zilikuwa tatu. Casablanca ni mali ya msikiti, hamujui eh? Britannia Bar ambayo sasa iko Post Bank ilikuwa kwa mali ya msikiti. Sky Bar samani ilikuwa kwa Post Bank karibu na mapembeni, mali ya msikiti. Britannia Bar ilikuwa kwa karibu na Sheikh Jundani, mali ya msikiti. Stevens Bar nyuma ya marikiti, pipe ya kuosha glasi za tembo yatoka msikiti Mwijabu. Yuko mtu ashawaambia maneno haya? Wa minan nasi man yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Casablanca mbaya leo, siwataji kwa majina, lakini nataka murudi mufikirie iko tangu lini, halafu mwanze kuhesabu machifu kadhi waliokuweko kutoka wakati huo mpaka leo. Suala rahisi ya kipumbavu pumbavu. Shekhe, mulikuwa mwatukua kodi au kwa sababu ni haramu muwatia mali ya msikiti bure wapeleka night club na yatokea ndani? Nirudie swala langu ni mashekhe muliokuwa machifu kadhi miaka kutoka ibaa iko ilikuwa mwatukua kodi hapa kwa kuwa mali ya msikiti, au muwata kwa sababu ni haramu, maona la basi watu waendelee hivyo hivyo hata kama ya msikiti ya wateni. Swala langu tena ya kijingajinga, je, Imam Hussein alayhi salam ile roho yake haitakikani hapa ili watu Kama kweli wakutana na kulia kwa sababu Imam Hussein anauliwa kwa dhulma, ansimama dhidi ya unyanyasaji, dhidi ya dhulma, dhidi ya watu kufanya ufisadi. Je, hapa nyumbani hakuna ufisadi? Waweza kulia kuhusu Imam Hussein alivyofanywa kwa yale aliyoyasimamia, na wewe ya kutokezea humu humu mbele ya mato na wajitia uoni. Ndio nikawaambia mwanzo, ile dasturi mliozoea na utamaduni, mimi kidogo nitanyoka pande huu, kwa sababu nawaona miaka nenda miaka rudi mwazungumza, lakini ile spirit ya Ashura hamuioni. Msemo ule, lakini mnauhenga as a banner. Kila siku ni Ashura na kila nchi ni Karbala, lakini uko kwenye kitambara. Je, kila siku ni Ashura hapa Mombasa? La. Kama kila siku ingekuwa Ashura, ingekuwa hatuko hivi. Hamwezi kufungiwa maji wiki nzima na hakuna neno. Hamwezi kuzimiwa taa mkanyamaza. Misikiti yenu haiwezi kupokonywa mali yake mkawa hamuna la kusema. Si kuwatukana serikali, kuwauliza wasimamizi wa maslahi yenu Waislamu wenzenu, mbona mambo yaenda hivi na nyinyi mnyamaza? Kwa sababu gani mimi nasema hivi? Kwa sababu wale waliomfanya Imam Hussein vile walikuwa hawaswali, walikuwa hawafungi, walikuwa hawendi kuhiji, walikuwa hawatoi sadaka, walikuwa makafiri wale. Bimaana ile mnaotukulia kafiri, tariku sala aingia hata msikitini huyu. Kwa hivyo wateta naye, lakini huyu aingia msikitini afanya liwati, unyamaza we, na wamjua huyu kama huyu mambo yake ni haya. Na mwapanga wenyewe mnasteli mpaka mweka miguu pamoja, sio mwamzuia shetani asipite. Shetani waswali naye huyu. Kama huyu swalie naye atembea na watoto wa kiume, au ni mwanamke atembea na watoto wa kike, wamtafute shetani mahali kwengine. Sasa tunatakikana tutafute, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, wale wanaojitolea nafsi zao kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu wako wapi? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, waswali vipi na mambo yote machafu na maovu wewe wafanya? Innamal mu'minuna ikhwa, vipi wewe leo jirani yako hujui ankula nini, na wewe wasema sisi ni ndugu? Nani aliyetufanya sisi tukawa hivi? Sasa narudi kidogo, watoto wadogo hamtanielewa mimi nasema nini. Watu wazima na mabarobaro na wale makamu yangu mimi nauliza, ile tabia iliyokuwa kwa nyumbani lunch time au dinner, upawe sahani na kawa umpelekee shangazi, ambaye kwa hakika si shangazi, aweza kuwa alikuwa mfanyikazi kutoka wazazi wako, lakini kwa dasturi na adabu ukaambiwa mpelekee shangazi lako. Ile tabia inkwenda wapi? Ikaliko mwawapa tena watoto kupeleka kawa nyumba ya pili. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ansema jirani nyumba ngapi? Kila pande. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ansema ukipika mtuzi ongeza nini? Umpe nani? Kama ongeza maji huwezi, angesema ongeza nyama ungetia. Je, Imam Hussein alayhi salam alikuwa na tabia kama hizi tulizo nazo sisi? Alikuwa yeye hajali jirani yake kama nkula au hakula?
Je, sisi ni wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam au sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama mafundisho yake, tuna khiari ya kutagua lipi twataka, lipi hatulitaki. Wazee wangu na ndugu zangu, mi nikikaa hapa, mi nilikuwa natamani hizi siku 10 ningepawa mimi niteremke na nyinyi pole pole, kwa sababu nina mengi sana nataka wauliza, ili kufungua mabongo na mioyo yenu, kwa sababu tulipofika watu wankufa ganzi, hata ukimgusa hasikii. Ndio ukaona ndugu yako baba na mama mmoja mwaweza kuishi miaka kufa kutozikana, au nasema urongo? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ngapi zisipite usemi na mwenzio? Siku 3. Na wewe uko miaka mingapi na ndugu yako hata mujuliani hali? We mtume ufuataye ni huyu Muhammad au mwingine? Kulikuwa na tabia ya Jumatatu na Alhamisi wafungao au wenye itikadi za sadaka hupeleka wali mweupe, maziwa lala na nyama ya kukaanga msikitini. Kulikuwa na mkate wa pembe, kulikuwa na chapati na supu. Kulikuwa na wengine wakipenda kutukua bisi, buni iliyokaangwa na nazi wakipeleka. Wengine wapenda kupeleka ngano. Mwayaona misikitini siku hizi? Nani aliyoyazuia? Serikali ya Kenya? Yani serikali haja misikitini siku hizi ikizuia sadaka? Mbona hakuna tena? Sasa jiulizeni, kuna mashirika mangapi yasiyo ya serikali yasema yawakilisha maslahi ya Waislamu nchini Kenya? NGOs, Civil Society Organization, CBOs, Community Based Organizations, ngapi yawakilisha Waislamu? Halafu mujiulize shirika lipi lishakuja kwa Waislamu likawaambia mwaka huu tumpawa kiasi kadhaa na mashirika kadhaa tumetumia kiasi hichi kwa maendeleo yenu wa maslahi yenu kiasi hichi, na sasa zimbakia kiasi hichi ndio ziko benki. Shirika lipi linkuja likawaambia? Wa idha qila lahu ittaqillaha, na wakiambiwa mcheni Mwenyezi Mungu, akhadhatu lizzat bil ism, mori yule na jeuri walizonazo wapelekea sasa kufanya makosa zaidi. Na kina Stambuli tukisema aidha utaambiwa wewe humjui yule, yule ashanunuliwa bwana. Na nyinyi huwa rahisi sana, kwa sababu hamukupikwa kuelewa mambo, nyinyi huona ashanunuliwa kweli. Wengine ukisema kweli kwenye redio, ambaye yule lakini si Shia, washakuua kwa kila ambaye si Shia. Hata watu ukasema kweli gani, ambaye utatuambia nini yule Shia tu. Wakati alhadhir, hakuna wakati umoja wa Waislamu watakana kuliko wakati huu, kwa sababu kuna mambo mengi munayopangiwa dhidi yenu, na yule apangaye hajali wewe ni Shia wala ni Sunni, yeye atakakujua Muislamu atoi kidole tena, na hayakupangwa leo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho nitasoma ushahidi anaanza kupangwa lini. Hamujui mambo mengi, kwa sababu misikiti ukienda makhatibu hawatumii misikiti itakikanavyo. Misikiti katika mfumo wa Kiislamu tumpangiwa mara 5 kukutana na kujadili masala yanayohusu maslahi yetu na hali inavyokwenda. Ukikosa alfajiri, adhuhuri tuambizane nani leo hakukuchemka chungu, ni tuangalie tutafanya vipi. Ndio mfumo wetu wa maisha, ndio mahali ambapo ni center, ni markaz Ya kupeleka maisha yetu. Misikiti yetu leo inkufa, ukishaswali funga milango. Misikiti haina maktaba ya general knowledge. Misikiti haina hata demography, haijui hata mayatima wangapi mita 5 mraba. Hawezi kukwambia imamu hapa mayatima ni 20, huyu amfiliwa na baba, huyu babake yuko lakini mamake hayuko. Hawana hizo. Misikiti haiwezi kutukua registration ya waliozaliwa na waliokufa ili wakarahisisha watoto wetu kupata birth certificate na ma ID na mapasipoti. La, wao ni kuendeleza bughdha na kuendeleza ikhtilafu zilizoko ambazo ukiziangalia hazisaidii Muislamu kwa lolote bila ya kujali madhehebu yake. Ashakufa mtu fulani, mushamleta mushamswalia kwenye msikiti, sasa yule mjane wake na watoto mayatima. Be hutushajiishi sisi kuhusu lolote shekhe, hatujui hata iwala nini. Kwa wakati alhadhir mambo yalivyo, nani azini amlishe mwenzake? Mama kwenye eda azini alishe watoto wake, au watoto wafanye uhuni wamlishe mama yao? Kwa sababu Waislamu hatuna taasisi maalum ya kusimamia wajane, ya kusimamia mayatima, ya kusimamia walemavu, ya kusimamia wazee wasiojiweza. Watu wenda mbagu mbagu, watu yakhtilafiana tu, mbona huyu akiswali afungi mikono, mbona huyu akiswali aweka mikono hapa, mbona huyu akiswali aleta hapa. Haya yote sijui kwa nini haja. Na hatukuambiwa tusimame kwenye swala, tunaambiwa simamisheni swala. Si tusimama sisi, weka hapa weka hata huku, lakini ukitoka itende kazi hii swala. Simamisha swala, sio simama kwenye swala. Mwasimama kwenye swala, mkitoka mkikaa nje tu mwanza mambo yenu. Kuna watu hata kiswali ajua enda mdanganya mtu fulani ili amkon pesa zake, lakini atatia na dua kwa Mungu kwa sana kwa mkifika nijalie, akimwambia tu asirudi nyuma. Akili za wapi sasa hizi? Ndivyo alivyokuwa akifanya Imam Hussein hivi, ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume hivi. Sasa mamuigiza nani? Imam Hussein alayhi salam alikuwa yeye anaona madhila ya nzidi, na madhila, tafadhalini nisikizeni vizuri, si madhila dhidi ya Ahlubaiti peke yake, bali madhila dhidi ya binadamu kutokana na wasimamizi wa utawala. Sisi wakati alhadhir tukitaka kuangalia haya mambo, tusiangalie dhidi ya asiye sisi, asiye Muislamu. Sisi boundary yetu iko kwenye Waislamu wasimamizi wa maslahi yetu. Wale ndio sisi tuwa question, mbona hali yetu iko hivi na nyinyi munyamaza? Wazee wa ukoo, kila mtu hapa mlango wao family, yuko mtu ambaye kukutokezea furaha au huzuni mpaka angojwe huyo aulizwe. Wale wote waulizwe, mbona dasturi zinchenji? Miaka 30 40 iliyopita ilikuwa mtoto wa jamii, mbona sasa kila mtu na mwanawe? Mbona sasa kwazaliwa watoto nde ya ndoa wengi? Mbona sasa hatuwasaidii tena dada zetu wakaweza kuinua sura zao na waume wakawa hawawatezei? Wazee wetu ilikuwa ukiolewa mtoto wa kike wapita wakikuangalia hali yako na wakitukua mwanawe wakienda kumjazia kapo wakikurudishia, na atamfunzia yule mtoto. Lao mamako akuuliza, mwambie babako ndio ankupa. Mpaka baba aje ndio mama atajua ilikuwa si baba. Sasa mbona tumfike ile si shauri yake, sajitia mpenda yeye yule, taangalia maisha yake. Misikiti ni hivyo kama nilivyowaambia. Tatu, waangalieni wasomi wetu. Ni msomi gani nyinyi mumjuae, profesa mtu mzima, makamu yetu na kwenda juu, ambaye hakusoma Arab school?
Mshapita mkaiangalia Arab School ilivyo? Mshapita Arab School Serani Primary mkiangalia ilivyo, madirisha tu. Kibokoni mpaka Alidina. Kwa hisani zenu wale ambao ni wenzangu munzaliwa hapa vitovu vyenu, maona hapa pantoka profesa wangapi? Basi hata vitabu vyao vya second hand vile hawavitaki tena, hawawezi kuvikusanya wakatufungulia container watoto wakasoma. Kutoka Fort Jesus mpaka Alidina, mwajua public library ngapi nyinyi za general knowledge ziko hapa? Lakini mwajua mabanda mangapi ya watoto kuingia kuangalia porn movies na PlayStations za kuteza violence, kuua ndio upate pointi nyingi. Maona, what are you doing to your kids? Mwawalea vipi ya watoto ambao ili yeye ajione bingwa mpaka uwe watu wengi ndio wapate point, na psychologically kimawazo ile game ya mfanya vipi huyu mtoto? Kwa sababu Mtume asema miaka 7 ya kwanza au ya pili au ya tatu atakuwa ni 21 years of age. Kwa hivyo muwahi miaka 7. Na kuna msomi mmoja wa Kifaransa akwambia, ukishanipa mimi miaka 7 ya kwanza, mtukue nenda naye hata mwezini, umwezi tena mpaka unirudishie mimi. Sasa wewe miaka 7 ya kwanza mtoto wako wewe mwenyewe mwambie, ukipasi mtihani nitakununulia PlayStation. Uislamu ni mbadala, liyudhhirahu ala dini kullihi. Dini ni mwenendo wa maisha uliokamilika. Sasa itadhihiri vipi mwenendo huu wa maisha uliokamilika wa Kiislamu wakati nyinyi wenyewe mwautweza Uislamu, hamuutendi kazi, mwauzungumza tu. Mtume asema hivi bwana, Mtume hakuna afanya lolote. Na mkifanya ni kama vile Ijumaa, wawe mamama wakondea msikiti, kila mtu ashindane, huyu akitoa dola shilingi 5, huyu ataleta 50. Basi tena nyumbani Alhamisi mkali, ushavunda change ya kesho, uwekee kifuko chako mwenyewe, ukisimama msikitini ndio wewe nishakupa 5, wewe usinifanye mateso, ondoka ondoka ondoka, 5 5 5. Na majifaharisha wewe, ukimwona mwanzo atoa 5 utadai 20 20. Lakini hakuna taasisi ya kusimamia masala haya ili watu wasije msikitini. Mwangalie huyu mpa shilingi 5, ushamwona hata siku moja akitawadha akiingia kuswali huyu? Lakini huelewi hii ni message kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa I'm not happy with how you are doing. I'm not happy. That's why naleta SMS ndia msikiti kwa hivi ndivyo mfanyavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Amkuisikia hii aya katika sura 114 hii ya 17 kuteremshwa. Sasa mnaona hizi za jihadi, hii hukuiona. Jihadi zinaanza kwenye Al-Baqara. Al-Baqara 86 87 huko. Hii ya 17 unairuka. Mwamjua anayekadhibisha dini, ewe bwana Mtume? Ni yule ambaye hajishughulishi na maslahi ya yatima na maskini. Kwa sababu gani? This is where crime is gonna come through. Huku mutaniudhi mimi, ndio hayo nawaambia, itabidi huyu mama azini alishe watoto. Na umma ulipofika, kwa sababu maslahi hayana watu wawakilishi wa sawa, tumfika makasada ya kuwa ni generation hopeless, hatuna matumaini, hakuna tena way forward. Twaishi kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu. Akikupa mtu shilingi 1000 lazima awe mnguati. Ukimsikia azungumza lazima umtetee, ukubali kutoa roho yako. Na wao wanatufikisha makasada hii, wale wasimama maslahi yetu katika jamii zetu. Jana ndugu yangu Ali Akbar nafikiri anazungumza kuhusu msiate kuamrishana mema na kukatazana maovu, ili msije mkatawaliwa na waovu miongoni mwenu.
Kisha mtakuja omba kwa Mwenyezi Mungu msijibiwe. Narudia kwa kumalizia, msiate kuamrishana mema na kukatazana maovu, ili msije mkatawaliwa na waovu, underline miongoni mwenu, underline miongoni mwenu. Kisha mtakuja omba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mamutajibiwa. Sasa nimesema underline miongoni mwenu kwa sababu waovu watakaowatawalia mambo si wale wa Kristo wala wale wasio Waislamu. Within Waislamu kuna mijitu miovu itakuwa yatawala mambo yenu, na ikifika kiwango hicho mkimwomba Mungu, Mungu atakataa kuwajibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amrillah. Ana kila mtu kundi mbele na nyuma la malaika wa not tu. Kwa hivyo ripoti zenu zenda kila siku kama nyinyi bure sana. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini asema wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda laha wama lahum min dunihi min wali. Lakini akifika wakati Mungu akikasirika na nyinyi hamkutaka kuligeuza yaliyomo nafsini mwenu, akitaka kuadhibu hakuna kinga wala hakuna cha kumzuia Mungu asiwaadhibu, na hamtopata msaada mpaka atakee Mungu. Wazee wangu na ndugu zangu, kwa leo naomba muniruhusu nisimamie hapa. Na kawaida yangu katika mazungumzo yangu pengine ninasema neno moja mawili au kadhaa ambayo hayakukufurahisha. Iwapo nakuudhi utanisamehe, kwa sababu mimi si mtume, si malaika wala si shekhe kamwe. Mimi ni mtu wa kawaida kama nyinyi. Ninapawa fursa hii, nashukuru taasisi ya Bilal wanipa fursa nizungumze nanyi. Na lao ninakwambia neno linkuafiki neno la kisawasawa, tukua hilo tu, mengine niatie mwenyewe. Na tuombeane Mungu inshallah atujalie uhai, afya na fursa tena tukutane kesho. Na inshallah kesho kutakuwa na mambo mazito na ushahidi mzito zaidi kuliko leo. Leo nilikuwa ni muktasar na kuwaeleza kuwa pana umuhimu wa jambo gani. Muhimu zaidi ni kuitafuta roho kama ya Imam Hussein alayhi salam, na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila mmoja wetu imuingie ili tuwe Hussein wengi na tuweze kutetea haki zetu bila vita na mtu, bila kutukana na mtu. Tuzitetee kwa kujipanga na kutaasisisha maisha yetu ili yageuke, na wanaotuona wawe watajua kama hawa washaamka. Wabillahi tawfik. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بها زينب قالوا ميسرين.